Bismillahi rahmani rahim. Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yaumiddin. Ndugu zangu wapendwa, popote pale ulimwenguni mlipo, endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International, Instagram Sheikh Sharifu Majini, TikTok Sheikh Sharifu Majini, pamoja na mitandao mingine ya kimataifa ikiwemo Twitter na mitandao mingine ya kijamii. Ama kwa hakika leo tunataka tutoe faida kubwa ambayo nimekuwa nikipigiwa simu ndani ya nchi na nje ya nchi, na watu ni wengi sana ambao wamekuwa wakinipigia simu, na tatizo hili limekuwa ni tatizo kubwa ambalo limekuwa likiwatesa mno watu na limekuwa likiwaumiza mno watu, nalo sio tatizo lingine isipokuwa ni tatizo moja. Tunamzungumzia jini mahaba. Leo napenda tuzungumze mada hii kwa sababu nimepigiwa simu na familia nyingi wakiwa wanataka kujua kwamba mateso wanayopata dhidi ya watoto wao, mateso wanayopata dhidi ya rafiki zao, mateso wanayopata dhidi ya ndugu zao, vipi watapata ufumbuzi wa kuepukana na jini mahaba. Lakini tunapomzungumzia jini mahaba ni nani haswa, hapa ndipo unapotakiwa uweze kufahamu. Jini mahaba ni kiumbe aliyeumbwa kwa upepo wa moto. Huyu ni jini kama majini wengine. Kama tulivyo binadamu, tuna utofauti mkubwa sana. Kuna binadamu wenye roho nzuri, kuna binadamu wenye roho mbaya, kuna binadamu ambao ni majambazi, kuna binadamu ambao ni wachawi. Sasa jini mahaba ni jini mzinifu au ni jini asi anayependa mapenzi. Jini huyu yeye anakuja nyakati za usiku kwa ajili ya kufanya mapenzi bila ya ridhaa yako, ndio tunamuita jini mahaba. Na akishakuja kufanya mapenzi bila ya ridhaa yako, ukiamka asubuhi unajikuta kwamba wewe ni mwenye kuharibikiwa, yaani kama vile ulikuwa katika tendo la ndoa na binadamu mwenzio, unajikuta vile vile. Lakini anakujaje? Anakuja kwa njia ya ndoto. Tunapozungumzia kwamba anakuja kwa njia ya ndoto, anaweza akaja kwa siku zaidi ya mara mbili. Yupo mtu aliwahi kunipigia simu kwamba yeye hata akisinzia katika daladala, jini mahaba anamjia. Hata akiwa katika pumziko lolote, jini mahaba anamjia. Sasa huyu ni kiumbe ambaye amekuwa akiwatesa sana binadamu. Madhara yake ni nini na kwa nini ana madhara? Jini mahaba, unaota unafanya tendo la jimai, aidha anakuletea sura ya mme wako, aidha anakuletea sura ya jirani yako, aidha anakuletea sura ya usiyemjua ama unayemjua. Jini mahaba anaweza akaja automatically yeye kama yeye kiumbe ambaye anaweza akaingiaje katika mwili wako. Yupo ambaye unakutana naye chooni, yuko jini mahaba ambaye unakutana naye chooni, yuko jini mahaba ambaye unakutana naye katika chumba chako, yuko jini mahaba ambaye unakutana naye sehemu za starehe, yupo jini mahaba ambaye unakutana naye njiani. Lakini jini mahaba anapenda wanawake wanaopenda kutumia virutubisho vyenye harufu ya kunukia zaidi. Unapotumia kirutubisho chenye harufu ya kunukia zaidi, unajiweka karibu na jini mahaba. Jini mahaba anapenda kwa mtu mwenye kukaa akiwa uchi wa mnyama, bimaana hana nguo, na akikaa katika kioo anajiangalia zaidi ya mara tano, anajiangalia zaidi ya mara sita. Jini mahaba anapenda kiumbe kama huyo anayejiangalia mara kwa mara katika kioo. Lakini jini mahaba anapenda kiumbe ambaye akiwa amelala halali na nguo, kwamba wapo watu ambao wakilala wanakwambia kwamba usiku kuna joto sana, kwamba joto ni kali, analala bila nguo na hajifuniki shuka. Unapojichanua na kujiachia, kuna kiumbe ambaye ameumbwa kwa upepo wa moto, anapenya katika nyumba yoyote, anapenya sehemu yoyote, anaingia katika mwili wako, anaingia katika body structure yako, anaudestroy mwili wako, then anaanza kujenga mahusiano na wewe ya kilazima pasipo wewe kujua.
Lakini jini mahaba dalili zake ni zipi? Kuna baadhi ya ndoto ukiota, mfano umeota unavalishwa pete, ni ishara kwamba wewe dalili ya kuwa na jini mahaba. Umeota unavalishwa shanga ama mkufu, ni ishara kwamba wewe una dalili ya jini mahaba. Umeota unalishwa chakula kitamu, ni ishara kwamba wewe una dalili ya jini mahaba. Umeota unabeba mimba aidha unajifungua, ni ishara kwamba wewe una dalili ya jini mahaba. Umeota kwamba wewe unafunga ndoa na mtu usiyemjua ama unayemjua, ni ishara kwamba wewe una dalili ya jini mahaba. Huyo ndio jini mahaba. Lakini pia jini mahaba unaota ukiwa katika mazingira ya ndoto. Yanakujaje hayo mazingira? Mazingira hayo anayaleta, maana yake zile ndoto zikiwa zinajirejea kila siku, unaota mazingira hayo ya jini mahaba. Hii ni ishara kwamba wewe tayari umeshaingia katika chama cha mahusiano na jini mahaba. Hizi nimekuletea dalili. Lakini athari ya jini mahaba ni mwanamke ambaye anayekwenda kuchumbiwa akakataa watu kumchumbia, mwanaume ambaye anayekwenda kuchumbia akakataa wanawake wa kila namna, mwanamke akakataa wanaume wa kila namna. Akiolewa anawatoa kasoro wanaume, anawaona hawana maana. Na wapo wengine wanaingia katika ndoa, wakishaingia katika ndoa hawafurahikii tendo la ndoa. Huyu ana dalili ya jini mahaba. Wako wengine wanapoingia katika ndoa, wakiingia katika ndoa hawapati watoto. Huyu ni dalili kwamba ana jini mahaba. Wako wengine wanapoingia katika ndoa, akishika mimba, mimba zinaharibika. Hii ni dalili kwamba huyu ana jini mahaba. Lakini wako wengine wanapoingia katika ndoa, inafikia steji kwamba mwanaume anapotaka kufanya tendo la ndoa na mke wake hasikii ladha wala uume wake hausimami. Hii ni dalili kwamba huyu ana jini mahaba. Lakini jini mahaba, moja kati ya sifa yake kubwa ni kudestroy maisha yako, kufanya kuwa magumu. Unapokuwa na jini mahaba, aidha mwanamke au mwanaume, utapenda kukaa peke yako, hutopenda kukaa na watu, utapenda kutembea peke yako, utapenda kukaa sehemu za kujitenga, utapenda kukaa chumbani muda mrefu pasipokuwa na mahusiano. Hiyo ndio dalili ya majini. Na majini kazi yao kubwa ni kufarakanisha baina almar'i wa zauji, wanafarakanisha baina ya wanaume, baina ya wanawake, baina ya watoto. Watabau ma tatlu shayatina ala mulki Suleiman wama kafara Suleiman walakina shayatina kafaru yuallimuna nasa sihra. Majini kazi yao kubwa ni kuwafundisha watu uchawi. Sasa uchawi wa kimapenzi ni uchawi wa kuharibikiwa maisha. Hiyo ndio dalili mojawapo, athari zake na dalili zake. Jini mahaba anakuingia katika mwili. Wadada wengi leo wanapokuwa katika mahusiano hayadumu yale mahusiano kwa sababu ya kuwa na jini mahaba. Unaweza ukampata mbaba wako, ukampata mkaka wako, ukampata mdada wako, muingie katika mahusiano, lakini yale mahusiano yanakuwa si yenye kudumu. Utakutana naye siku ya kwanza, lakini siku ya pili mwanamke au mwanaume ukimpigia, the call is calling is not reachable, simu unaopiga haipatikani. Kwa sababu gani? Tayari yale mahusiano yameshaingiliwa na jini mahaba. Na haya ni maradhi makubwa. Kwa sababu gani? Hata unapopata kazi, hata unapopata biashara, hata unapopata mahusiano na watu katika joint venture, baadhi ya mambo jini mahaba ana destroy yale mambo. Hataki uwe karibu na watu, hataki uwe karibu na biashara kubwa zenye kukuletea pesa, hataki uwe karibu na mazingira yoyote ambayo yatakayoweza kukusaidia wewe kupata maisha yaliyokuwa bora. Mwanaume yoyote, mwanamke yoyote mwenye jini mahaba hawezi kuwa na mafanikio makubwa katika maisha yake. Manake kazi kubwa ya jini mahaba ni kudestroy. Lakini jini mahaba ni jini mwenye athari kubwa kwa sababu analenga mahusiano. Ili uitwe mwanadamu ni lazima utakuwa na sehemu mbili, aidha uwe mwanamke, aidha uwe mwanaume. Na unapokuwa mwanamke utahitaji mwanaume, na unapokuwa mwanaume utahitaji mwanamke. Sasa yeye amekaa katikati, maana yake kuna jini mahaba wa kiume, kuna jini mahaba wa kike. Ukiwa mwanaume utakutana na jini mahaba wa kike, na ukiwa mwanamke utakutana na jini mahaba wa kiume. Lakini pia yuko jini mahaba ambaye ni basha, yuko pia jini mahaba ambaye huyu tunasema ni hanifu. Huyu anaweza akawa wa kiume lakini anataka wanaume wenzie, na huyu anaweza akawa wa kike lakini anataka wanawake wenzie.
Haya majini kama unavyoona tabia za wanadamu zilivyo. Hakika tumewaumba wanadamu na majini kwa ajili ya kumwabudu. Wama khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun, kwamba Mwenyezi Mungu hakuumba majini na wanadamu isipokuwa wamwabudu. Vipi sasa wewe una jini mahaba, unaweza kumtoa katika mwili wako? Kuna njia nyingi sana popote pale ulipo ulimwenguni, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na hii ni njia ya kumtoa jini mahaba. Ukitaka kumtoa jini mahaba, tumia njia hii. Hii njia ina faida kubwa sana. Nenda katafute mafuta ya miski original. Ukikosa miski original, nipigie simu. Mimi mafuta original ya miski ninayo. Katumie mafuta ya miski original. Ukipata mafuta ya miski original, yanatakiwa yasomewe ruqya. Tunaposema ruqya ni kisomo katika kisomo cha Qur'ani chenye kudestroy majini. Na haya mafuta ya miski ambayo sisi tunayo tayari yameshasomewa ruqya. Unayasomea ndani ya siku 3 mpaka 4, na baada ya kuyasomea ndani ya siku 3 mpaka 4, mwanadamu atapaka katika matundu yake yote yasiyopungua 7 mpaka 8 mpaka 9. Utapaka katika masikio yako, utapaka katika pua zako, utapaka katika mdomo wako, utapaka katika tundu zako za siri za mbele na nyuma, utapaka katika makwapa yako, utapaka mpaka katika kitovu chako. Ikiwezekana utapaka jamii badaniha, utapaka mwili wote, na utapaka asubuhi na jioni. Kama jini mahaba amemuingia mtoto mdogo wa shule, ujue kwamba mtoto wako hatokuwa na ufahamu wa shule vizuri, kama ni wa kike, kama ni wa kiume, na akifika shuleni atakuwa na tabia ya kujitenga, hatotaka kuwa karibu na watu. Hiyo ni dalili ya kuwa na jini mahaba. Mafuta ya miski unaweza ukatumia kupaka kwa muda wa siku 25, ambapo mafuta haya yamesifiwa sana na yana ubora sana, hata kwa yule mwanaume ambaye amekuwa na matatizo katika dhakari yake iliyoathiriwa na jini mahaba, atakuwa anapaka kwa kuchua katika sehemu zake za siri. Kama mwanamke ambaye anawakimbia wanaume na anakosa hisia katika tendo la ndoa, aidha saa nyingine panakuwa ni penye kuziba, unatumia mafuta ya miski kupaka katika tundu la sehemu ya siri. Utapaka asubuhi na jioni. Ukitumia kwa muda wa siku 7, ndani ya siku 7 mpaka 14 mpaka siku 25 utaanza kuona jinsi gani umemdestroy jini mahaba. Lakini ukiwa unatumia dawa hii ya miski katika kumuondoa jini mahaba, hakikisha ukienda chooni unakuwa na nguo ya ziada ya kuvaa, walau tunasema nguo ya kulalia. Kuna bukta za kulalia kwa wanawake na wanaume. Koga na ile bukta, baadaye badilisha, koga nguo nyingine. Usiache bukta yako, usiache chuchu zako zikawa zinaonekana kwa muda mrefu, ujue utakuwa ni mwenye kujiathiri na kumfanya jini mahaba aingie katika mwili wako na kuendelea kukaa. Lakini usipende kulala pasipo nguo, unatakiwa ulale na nguo za kulalia. Usiwaone kwamba wazungu hawana akili. Mzungu mzungukeni, tunasema mzungu mzungukeni. Wazungu wameweka nguo za kulalia, sio kwamba hawana akili, wanaelewa madevu worshiper jinsi gani wanavyosumbua wanadamu, ndio maana wanalala na nguo. Lakini wewe Mswahili unataka ulale chuchu ziko wazi, sehemu za siri ziko wazi, alafu unajitupa kwa kujibongoa. Samahani, unajiachia wazi, maana yake unakusudia nini? Watoto hawalali na nguo, baba mama hamlali na nguo, nyumba hiyo itatawaliwa na jini mahaba. Yule jini mahaba atakuwa na uwezo wa kufanya kazi ya kuwaingilia wote, akamuingilia baba, akamuingilia mtoto, akamuingilia mama. Na haya maradhi ni makubwa sana, yametawala katika nchi mbalimbali za falme za Kiarabu na hata nchi mbalimbali za Afrika katika ukanda wa bahari na hata nchi za maziwa makuu. Sasa hivi jini mahaba amekuwa akiwatesa watu sana. Dalili ya kwamba jini mahaba anaondoka, utaanza kuona kwamba wewe machozi yanakutoka nyakati za usiku. Utaanza kuona wewe unapiganishwa nyakati za usiku. Utaanza kuona wewe sherehe zinakuwa nyingi nyakati za usiku. Utaanza kuona wewe manukato yanakuwa mengi unayapenda nyakati za usiku ama mchana. Hii ni dalili kwamba zile dawa zimeshaanza kumdestroy. Sasa anakimbia yule jini mahaba, anaanza kukuletea vitimbi na vituko ili wewe uweze kujua au kuacha dawa, aidha uendelee na dawa, kwa sababu vituko vyake vinakuwa ni vikubwa mno. Lakini jini mahaba unaweza ukamtoa kwa njia ya kutumia mafuta ya miski. Mafuta ya miski ukishasomea kisomo cha rukia utapaka asubuhi, mchana na jioni. Kama mchana uko kazini utaacha, utapaka asubuhi na jioni wakati wa kulala, na asubuhi wakati baada ya kunywa chai na kuamka. Kama unaswali asubuhi unaswali, kama sio Muislamu utatumia mafuta haya ya miski na utasema nataka mafuta ambayo yamefanyiwa kisomo, na tutakusaidia kwa uwezo wake Allah. Jini mahaba ni jini mwenye mateso makubwa sana. Amekuwa akiwasumbua wanadamu, amekuwa akiwatesa wanadamu, amekuwa akiwatesa watoto kwa wakubwa, amekuwa akiharibu ubongo wa medula oblongata wa watoto wetu katika ufahamu wa shule. Lakini jini mahaba anasababisha hata baadhi ya wanafunzi kuanguka shuleni, hata baadhi ya watoto kuanguka na kupoteza ufahamu, kwa sababu anaweza akaingia alafu akawadestroy watoto zaidi ya 1000 katika shule moja. Tuepuke kuwapa watoto wetu mafuta yenye manukato. Tuepuke kuwapaka watoto wetu wadogo perfume zenye manukato makali, kwa sababu zinamkaribisha jini mahaba na zinaweza zikamletea athari na mtoto wako akapata athari kubwa. Hii ni njia ya kwanza ya kumtoa jini mahaba kwa kutumia mafuta ya miski, lakini nitakuja kueleza njia ya pili na njia ya tatu na njia ya nne na njia ya tano, namna gani unaweza ukamtoa jini mahaba na kumkamata na kumwangamiza. Hawa majini inatakiwa tuwaadhibu, na baada ya kuwaadhibu inatakiwa tuwatupe mbali ili warejee katika sehemu wanazoishi katika majumba yao. Endelea kusubscribe YouTube ya Sheikh Sharifu Majini International, TikTok ingia huko andika Sheikh Sharifu Majini, Instagram ingia andika Sheikh Sharifu Majini, utapata ufumbuzi popote ulipo duniani tunakutibia. Nipigie katika namba zangu za simu unaziona hapo, ili uweze kupata mafuta ya miski original utumiwe popote ulipo ulimwenguni. Nikupe maelekezo namna ya kumdestroy jini mahaba, aidha kwa mtoto wako, aidha kwa mume wako, aidha kwako wewe mwenyewe, aidha kwa rafiki yako, aidha kwa ndugu yako katika kumsaidia. Endelea kusubscribe YouTube yangu upate faida, upate darsa, upate maneno. Unaweza ukashare na kwa ndugu zako, marafiki zako popote walipo, ili wajue namna gani mateso wanayopata katika majini wenye kutesa watu. Jini wa kwanza kabisa ni jini mahaba. Kila anayekuja kwako anayekuja kukuuliza jini mahaba. Hakuna anayeteswa na jini mwingine zaidi ya jini mahaba. Endelea kunifuatilia utapata faida. Sasa ni mwendo wa kutoa vipindi na mwendo wa kueleza namna ya kujitibia na kupata mafanikio katika mwili wako ili uweze kufurahikia dunia yako. Alamsiki na Mungu akubariki insha Allah.